Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo waliounguliwa bidhaa zao katika soko kuu la Kariakoo na kuhamishiwa soko la Kisutu wameziomba taasisi za kifedha kuwasaidia kwa kupata mikopo yenye riba nafuu kutokana na kukosa mitaji ya kukuza biashara zao. Aidha, wafanyabiashara hao wameeleza changamoto ya kukosekana kwa wateja katika soko hilo jipya la Kisutu, huku wakidai kwamba licha ya wao kuhamishiwa katika soko hilo la Kisutu, lakini bado kuna wafanyabiashara ambao sio rasmi wameendelea kubaki katika soko la Kariakoo wakifanya biashara ya pembejeo hizo kinyume na utaratibu.
Kuna changamoto ya wateja. Kwa sasa wateja wetu hawana taarifa kuhusiana na sisi kuwa hapa. Kariakoo ilikuwa ni kituo maalum ambacho kilikuwa kina taarifa kamili. Kwa hiyo Kisutu tupo, lakini bado hakuna identity. Kingine pia tuna matatizo ya mitaji.
Changamoto ambazo tuko nazo ni misingi ni midogo. Kama unavyoona tumepata bidhaa lakini ni kwa uchache sana. Labda serikali au taasisi za watu binafsi watusaidie kupata mikopo angalau ya riba nafuu ili tuweze kuwa na kila kitu, ili tuweze kukidhi mahitaji ya wakulima wetu.
Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu baadhi ya watu ambao kwanza wengi wao walikuwa sio wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo. Walikuwa tu wengi walikuwa ni wabeba mizigo ambao wamechukulia opportunity ya kuungua kwa soko letu. Kwa sasa hivi wao wanachukua dawa wanaziuza kule pembeni mwa soko kuu la Kariakoo lilipoungua. Kwa hiyo wanapanga tu kiolela nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali hasa TPRI ambao wanahusika na mambo ya kilimo watusaidie kwenda kuangalia kule kwamba kwa nini wale wanauza kule.